Twende wote.
Maaskofu wameona pia kwamba sasa hivi kuna shinikizo la kufanya mabadiliko ya sheria nyingi ili kufanya huu mkataba uende. Sema kwa nini utawala wa sheria ulioko nchini usiheshimiwe kama nchi yetu inaenda kutokana na utawala wa sheria, rule of law. Mtu anakuja kutaka kufanya shughuli yoyote, sheria zetu ni hizi hapa. Kwa nini sheria hizo zifuatwe? Tofauti na sasa, mkataba ndio unatufanya tuanze kubadili sheria zetu. Tutafanya hivi kwa watu wangapi na kwa shughuli ngapi na kwa umuhimu upi wa haraka kiasi hicho? Na hii imeonyesha bayana pia kwamba taasisi ambazo ni za msingi kutetea wananchi zitakosa nguvu kama hatutaheshimu utawala wa sheria. Lakini lingine ambalo maaskofu wamependa lizingatiwe ni kuweka bayana mihimili ya dola. Kila mhimili uwe na uhuru wa kutosha ili kuonyesha kwamba kila mhimili kwa namna moja nyingine unafanya kazi zake bila kuingiliwa. Kwenye tamko hili hayo yametafakariwa kwa kina, na hivi kwa leo sisi tulipenda kukabidhi hili tamko lao kwa jamii ili kuona kwamba wanachosema hapana juu ya mkataba, wale watu wasifikiriwe kwamba ni watu wabaya. Ni vizuri wakaona kwamba hawa ni wananchi wenye haki ya kusema lolote juu ya nchi yao. Na kadiri ya mkataba uliopitishwa huu na bunge tarehe 10 Juni, wale wabunge hawakuwashirikisha wananchi vya kutosha. Wananchi walipewa tu muda mfupi sana kutoa maoni yao, na wengine uelewa ni mdogo juu ya kitu hiki. Sasa hivi watu wamejikuta wameshinikizwa kuingia kwenye mkataba ambao hawauelewi na wala hauna masilahi ya kutosha kujenga uwezo wa taifa. Tunaona maaskofu wanasema bandari ni kati ya vyanzo vikubwa vya mapato kwa nchi yetu, na kitu kama hiki si vyema. Viongozi wa kiroho wanashauri maaskofu, si vyema kitu kama hiki kumkabidhi mfanyabiashara wa nje, na wanaona ni vizuri kama kungekuwa hata na ushindani wa wazi. Hawa hawa wanaofanya hivyo, wanaoleta hii changamoto wa kutaka kufanya biashara hii kubwa ya bandari yetu au bandari zetu, wao wenyewe hawawezi kukupa hizo fursa kwenye nchi zao. Kule kwao wanafanya wenyewe, lakini huku kwetu wanataka sisi tuwaachie kila kitu.
Asante sana kuangalia video hii. Basi mpendwa, usisahau kushare, kulike, kusubscribe na kucomment.